Kwa jina naitwa Juma Muhammad Kombo, ni kapteni wa timu ya art. Kozi yangu ni History English, nasomea education. Dakika mpira umemalizika kiukweli, na tunashukuru Mungu kwa kutoka salama, kwa sababu siku zote penye mashindano lazima mmoja ashinda, mmoja akubali. Kwa hilo tunashukuru Mungu kutoka salama.
Siri ya ushindi ni ipi kwenye mashindano haya? Umechukua mchezaji bora, mfungaji bora.
Shindi au siri ni kwamba ni kujipanga. Nimejipanga baada ya kujua pana zawadi ya mchezaji bora na mshindaji bora, nikasema mimi binafsi ndani ya moyo wangu kwamba hichi kitu nakiweza, na nikafanya, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenifikishia. Kwa hilo
Kwa hiyo unataka kuniambia ama unataka kuambia wanasumeti kuwa unawatoa hofu kwenye michuano hii ya Sumait ya TUSA?
Natoa hofu kwa sababu hii kwangu mimi tangu nije hapa ni mashindano ya pili. Nimeshiriki The Hilfe, bahati mbaya nimetokea uba wa pili kwa magoli. Kuna mchezaji wa ZU kachukua mimi kwa pili yake, na hii mashindano haya hapa imetokea mshindi wa kwanza kwa magoli 9, anayenifuatia akiwa na magoli 3, lakini pia mchezaji bora man of the match mara zote niliocheza nilikuwa nikichukua man of the match, na leo mara mwisho nimechukua mchezaji bora kiujumla. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Kwenye mashindano ya TUSA unajiandaa vipi?
Najiandaa vizuri kama nilivyotangaziwa pale, kama mimi ni mmoja mchezaji ambaye nitakwenda huko. Kwa ni jukumu langu kujiandaa usiku na mchana, ili mradi nilichokionyesha hapa huko nikakionyeshe zaidi.
Wito sasa ni upi kwa wanachuo na viongozi kwa ujumla wa chuo?
Wanachuo na viongozi kiujumla wameona kuanzia mwanzo hadi mwisho kuwa wana vipaji fulani. Kwa kama wao wanapaswa wavitunze, wana uwanja mzuri washughulikie, wana wachezaji wazuri washughulikie. Alhamdulillah, jezi na vifaa tunavyo. Jambo kubwa ni kuhamasisha tu, na sisi kama wanafunzi wachezaji tutahamasika insha Allah.